Bwana asifiwe. Kwa heshima mbele za Mungu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, wewe ni mwaminifu sana. Tunaomba utufundishe kwa njia ya Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli. Tamalaki kila mahali ambapo sauti hii inapenya. Kwa jina la Yesu, amina. Leo tuna somo zuri, kuishi na mke kwa akili. Tunasoma katika Petro wa kwanza 3:7, neno la Mungu linasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi, wanaume sikia, kusudi kuomba kwenu kusizuiwe. Mara nyingi wanaume wakisoma hili fungu wanapenda kusoma pale ishi naye kama chombo dhaifu. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba mwanamke ni chombo dhaifu. Lakini hebu tuone hii chombo dhaifu maana yake ni nini? Je, udhaifu wa mwanamke ni upungufu wa akili au una maana gani? Neno la Mungu linasema kaeni nao kwa akili. Ukisoma kwa Kiingereza anasema according to knowledge. According to knowledge. Anaposema kama chombo dhaifu, chombo dhaifu. Kwa Kiswahili hatuna maneno mengi, lakini hiyo dhaifu ukitafsiri kwa lugha nyingine tunapata maneno kama ni rahisi tu kama weaker vessel, lakini tunapata neno kama delicate, easily broken or damaged, fragile, breakable items. Yaani ni kitu kinachovunjika mapema. Kwa mfano, kama hapa ningekuja na kikombe cha plastiki na kikombe cha udongo, kile kikombe cha plastiki nikikitupa hapa kitaruka tu na hakivunjiki. Lakini kile cha udongo ambacho unatakiwa ukibebe kwa uangalifu, nikikidondosha kitavunjika. Sasa mwanamke ni kiumbe wa pekee, yeye anatumia hisia zaidi, ni rahisi kuvunjika. Na ndiyo maana hata wakati wa uumbaji hakuchukuliwa sehemu nyingine, amechukuliwa ubavuni. Ubavuni ni mahali tunapobeba vitu vyetu vizuri. Unabeba mtoto ubavuni, unabeba pochi nzuri ubavuni. Ubavuni alitoka kwenye ubavu wa mwanaume, mahali ambapo ni pa kunyenyekea. Mwanamke anatumia hisia kali, akifurahi analia, akihuzunika analia. Sio ajabu hata akila kitu kitamu, labda hata analia, hatujui. Lakini pia ana mikono mingi kama nilivyosema mwanzo. Sasa kwa nini anamwambia mwanaume akae naye kwa akili? Akae naye kwa akili kwa sababu ukikaa naye, ukiishi naye bila akili, utaona mwanamke anakuburuza. Unataka kunipanda kichwani, unataka kunipanda kichwani. Na ndiyo maana hata wakati wa kuposana tunawashauri mvulana uwe na miaka mingi kuliko msichana, kwa sababu mwanamke anakomaa akili mapema. Wakati mwanaume mvulana anawaza sabufa, binti anawaza wajenge vyumba viwili waingie kwenye nyumba yao. Unaona tofauti hiyo? Kwa hiyo mwanamke ana milango sita ya fahamu kama tulivyosema. Kwa nini sita? Kwa sababu yeye ni mlezi. Wanaume wengi hawatuelewi wanawake. Unakuta unazoeana na mtu, hauna nia mbaya kabisa, na hii wanaume ni mashahidi, lakini mke wako anakuja anakuambia lakini mimi yule anavyokuangalia mimi hata sipendi, kwani ana nini? Na wala huna wazo baya. Lakini ni kweli uking'ang'ana, usipomsikiliza mkeo, yatawatokea kuwatokea. Wanaume, waume zetu, mke wako akikwambia kitu, nenda polepole. Umepewa yeye ni msaidizi wako, msikilize ili muendelee. Mwanamke anajua jambo kabla halijatokea, na ndiyo maana hata mwanaume akienda kando, mke wake anajua. Ulitoka wapi? Nilikuwa hapo tu. Kweli? Haya basi. Ukishasikia anakwambia sawa, ujue haja kuamini. Anajua jambo hata usipomwambia, hata akikaa kimya, lakini anajua. Mwanamke ana maneno mengi.
Mengi zaidi ya 20,000 kwa siku, wakati mwanaume ana machache, ni kama 7,000 hivi. Hiyo tofauti hiyo ndio Mungu anasema ishini nao kwa akili. Mwanamke anaweza akaja kwako mkakosana kirahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatumia hisia. Unafanya kazi yako yoyote ile, na yeye anakuja anataka kukusimulia mambo, na we unaona upuuzi. Na kwa kweli hata sisi wenyewe wanawake mara nyingine tunaona, lakini nilikuwa namwambia yale yote ya nini, mbona kama upuuzi? Lakini ndivyo tulivyo. Sasa mwanaume anayeishi na mkewe kwa akili, umekaa unaandaa mambo yako, unafanya kazi, na anakuja anataka kukusimulia. Ikiwa unaishi naye kwa akili, unajua unatakiwa umwambie nini? Sasa sweetie, sikia, unaona namalizia hii kazi, nikimaliza tu njoo unisimulie. Baadaye mkumbushe uone, hivi nilikuwa nakwambia nini kwani? Ameshasahau. Ni rahisi sana kuishi na viumbe sisi, ila tu wanaume wanatukosea, wanaishi na sisi kwa kutumia nguvu badala ya akili. Sisi tunahitaji akili tu. Mwanamke anajali mambo madogo madogo. Wakati mwanaume anajenga nyumba, mnajenga nyumba, mwanaume hawazi kwamba ni lazima mapazia yawekwe. Sio lazima, si hata mwanaume wewe unaona sio lazima. Lakini mwanamke yeye anaangalia mpaka kijiko lazima kiwepo kwenye nyumba. Na tumeumbwa hivyo ili kuleta raha kwenye nyumba. Hapendi kufokewa fokewa kama mtoto. Wanawake hawapendi, hatupendi kufokewa kama mtoto. Kuna wanaume anachanganya watoto wake na mkewe sawa. Unamkosea mwanamke. Mwanamke anahitaji mwambie, yeye ni kiumbe anayeelewa. Lakini unapomfokea fokea, kwa sababu anatumia hisia, anaona unamfokea kwa sababu humpendi. Kumbuka ya kwamba hakuna kitu anapenda mwanamke kama ulinzi wa ndoa yake, na ulinzi wa mwanamke ni upendo. Ahakikishiwe kupendwa. Kwa hiyo unapomfokea fokea kwake anaona kama humpendi. Lakini pia mwanamke anapenda vitu vipya. Yaani hivyo ndivyo ameumbwa. Anapenda vitu vipya. Na ndiyo maana bustanini Hawa alitembea bustanini wakati Adamu ameona upuuzi. Kwa kuona upuuzi yametokea ya kutokea. Waume zetu tunapenda vitu vipya vipya. Wanawake wanapenda hivyo vitu. Na hapa niwakumbushe wanaume ambao anataka awe na magauni mawili mkewe kama yeye. Huyo ni mwanamke. Atakuwa nanuna bila sababu. Na hilo ni ua lako. Unajua mwanamke ndani ya nyumba ni ua. Ni kitu kinacholeta raha pale nyumbani. Wababa wanafahamu siku mwanamke anayonuna, unaonaje hapo nyumbani? Panakalika. Mwanamke akinuna mpaka paka anajua kwamba leo mambo si salama. Kama paka anajua, sembuse baba. Kwa hiyo ingekuwa heri kwa mwanaume kufanya mkewe awe mwenye furaha siku zote. Mfanye awe na furaha. Mwanamke anapenda uhuru wake kamili, hata kama umemuoa, ndipo akili yake inafanya kazi kwa utulivu. Ninamaanisha nini? Kuna wanaume hamruhusu mkewe vitu vingi, hata kuimba kwaya. Wanaume wengine anawakataza wake zao, au anamruhusu lakini wakati wa kusafiri, kwani mpaka uende wewe? Hamna kwenda. Hey, jamani, wanawake wanaoimba kwanza wana siri kubwa sana. Wanawake wanaoimba kwaya hawazeeki. Ukitaka uelewe, we baba, angalia mkeo umri huo huo na angalia mke wa mwenzio mwenye umri huo huo anayeimba kwaya. Hebu tuangalie wanawake tunaoimba kwaya kwa raha zetu. Akiimba kwaya sasa anapunguza yale maneno kwa sababu ni lazima ayaseme. Wanaume wasichojua, mwanamke ni lazima yale maneno yake ayaseme. Hata namwambiaga mume wangu una heri, kwa sababu maneno yote namaliza kwa watu. Nikienda kwake machache tu, sweetie njoo ule tu, sweetie njoo tu nikutoe uchovu. Yaani maneno sasa namaliza kwa watu. Punguza mke wako, mruhusu apunguze maneno. Mruhusu, mpe uhuru wake kamili bila kuvunja sheria za hapo nyumbani. Mwanamke ni mlezi mzuri sana wa familia akiaminiwa. Muamini kwamba anaweza. Mwanamke ni mchumi mzuri sana, wanaume wanatakiwa kujua, ila kuna wanawake wachache wanataka kutuharibia.
Lakini wanawake wengi ni wachumi, watu wa uchumi. Ukitaka mwanaume uendelee, mshirikishe mkeo mambo ya uchumi, mtasonga mbele. Wanawake wanajua sana kuficha pesa, na ndio maana si hata wewe ni shahidi, humnunulii mkeo nguo hata siku moja, lakini mkeo anapendeza. Kwa nini? Ni ile ile unayompa ya sokoni, anabana bana, ndio anajinunulia nguo zake, kitu ambacho sio sahihi, sio sawa, sio sahihi, hutendi haki. Hicho ni kitu chako kipenzi, ni kitu unachokipenda, ungekitunza ili kiendelee kukufurahisha macho yako. Usisahau ya kwamba 60% ya IQ ya watoto inatoka kwa mama yao. Kwa hiyo wale wa baba ambao huwa wanaona kama watoto wao sijui wanakuwaje, mpe mkeo utulivu. Wale wanaoposa, angalia unakoposa, sawa sawa, usije ukalia baadaye. Sasa basi, kuishi na mke kwa akili, tumesoma fungu Lakini tukisoma Mithali 1 fungu la 7, neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Anaposema ishini na wake zenu kwa akili, hiyo according to knowledge. Knowledge hiyo inapatikana kwa kumcha Bwana. Ngoja niseme polepole huko vituoni, hebu sikieni. Hasemi inapatikana kwa kwenda kanisani au kwa kwenda msikitini. Inapatikana kwa kumcha Bwana. Mwanaume anayemcha Bwana, Bwana anampa akili ya kuishi na mkewe, anamfundisha namna ya kuishi na mkewe na kumpa hiyo akili kama yeye anavyoishi na mkewe kanisa. Mwanaume, kaa vizuri na Mungu ili akupe maarifa ya kuishi na mkeo. Sidhani kama hata huwa wanaume wanaomba kwamba Mungu, naomba akili ya kuishi na mke wangu, nipe akili zenye akili za kuishi na mke wangu. Wanawake wanahitaji wanaume wenye akili. Wanaume wenye akili. Kwa nini wenye akili? Kwa sababu wewe ndio kichwa, wewe ndio ulinzi. Na ndio maana masomo yale ya mwanzo tulijifunza ya kwamba mwanaume unatakiwa uongoze katika kila jambo. Mwanamke alivyo mwanamke ni wa kiume wa pekee. Anaweza akaishi na mumewe kwa furaha miaka yote, wakati mke hana kazi yoyote. Anakula, analala pazuri, anavaa na gari zuri anaendesha. Sasa we subiri ufilisike mwezi mmoja, uone huyo kiumbe anayeitwa mwanamke. Kwa hiyo mimi humu ndani ndio mwanaume, umekaa tu. Wewe si ndio mwanaume, umekaa tu, wala sisi hapa hatuishi vizuri. Wanawake ni viumbe wa pekee. Ndio maana neno linasema ishi naye kwa akili mwanaume. Wanaume wengi wanapata matatizo ya akili kwa sababu ya wanawake bila wao kujua. Sasa ishi naye kwa akili ili ustawi na wewe, ili usife mapema, kwa sababu kufa mapema ni rahisi sana. Wanaume wanapoendelea kuwa na umri mkubwa, akili yake na utegemezi wake wote unaenda kwa mkewe. Sasa cha ajabu, ikiwa mwanaume ulipokuwa kijana ulikuwa mkorofi mkorofi, huyo mama anakuangalia tu, subiri watoto wake wakue. Unajua kitakachotokea watoto wake wakikua? Wakati wa sasa wewe ni babu, ni mambo mawili atakayokufanyia. Anaweza akaleta wajukuu pale nyumbani, na wale wajukuu vinalala pale pale chumbani kwako kitandani, na vijukuu vile vinapiga mateke, hujaona. Utasikia maneno haya, sasa babu jamani, ungelala tu pale, kwa sababu sasa mtoto anakupiga mateke. Ukihama hiyo nitolee, urudi tena, usihame. Na unakuta kipindi wakati wa baba na wa mama wameishi sasa, wamezeeka, akina mama huwa wanarudi kustawi, wanapendeza na wana urafiki na watoto wao, wanabaki tu kusafiri. Leo ameenda Mwanza, kesho ameenda Dar es Salaam, yani anazunguka tu. Unajua kijijini wewe unabakije na ukorofi wako wa ujana? Babu, maana majina pia huwa yanabadilika. Babu, bibi, babu, yule kuku wangu yule aliyekuwa analalia ametotoamo. Babu, ule mkungu wangu wa ndizi umekomaa. Babu, ufungie mlango vizuri, kuku paka atakula. Mama anakula raha na watoto wanampa raha. Wakati wa ujana, ishi na mkeo vizuri kwa akili, mpende.
Neno la Mungu linasema hivi katika Mithali, heri lawama wazi kuliko upendo uliositirika. Shida yetu wanawake, tunataka kupendwa, na si kupendwa tu, kuoneshwa. Yaani mwanamke anataka aoneshwe, na unajua ni rahisi sana. Fikiria mwanamke yuko jikoni anapika, alafu akajikata, mama! Anatarajia mume wake aliyoko sebuleni akimbie haraka, tuone mke wangu ni wapi, unaweka wapi dawa, hebu tuone. Shika kamkono kake, chukua dawa uweke, puliza hata na kupuliza, pole mke wangu. Yaani moyo wa mama unasuhuzika kwamba napendwa, lakini kuna wanaume sasa, umejikata kule jikoni, we shika vizuri kisio iko, mimi nimekinoa. Na mama anaumia kwamba hapa sina mtu jamani. Shika vizuri kisu hicho. Sicho anachotaka mama, kwa sababu hayo sio maumivu ya mama kupiga kelele kama aliingia leba, sembuse maumivu madogo hayo. Anataka attention yako. Nenda tu, mshike mkono wake, mwambie pole. Ni rahisi sana. Akina baba, kaeni na sisi kwa akili. Mpende mke wako mpaka ajue. Yaani sisi tunachotaka nijue kwamba napendwa. Nikishajua kwamba napendwa, baba utakula raha duniani. Yale mambo mnayoona kwamba wamama ni wakorofi, wamama wamefanyaje, ni kwa sababu wana mashaka na upendo wa waume zao. Ikiwa hata chakula huleti nyumbani baba, ni kweli sisi ni wasaidizi, lakini kama mke ni msaidizi na pesa yako pia haifanyi hata hayo mambo makubwa. Sasa huyu mke msaidizi wa namna gani? Yeye ndiye analipa kodi ya nyumba, yeye ndiye anasomesha watoto, yeye ndiye ananunua mavazi ya watoto na ya kwake, yeye ndiye hata wewe anakununulia. Wewe hapo nyumbani una kazi gani? Sio heshima ya mwanaume. Mwanaume kuheshimiwa ni rahisi sana na mwanamke. Ukifanya wajibu wako, huyo mama atakuheshimu. Wamama ishini nao, sisi wababa ishini na wamama kwa akili. Tuliza akili, muombe Mungu ili akufundishe kuishi na mkeo. Ninakukumbusha jambo moja. Usipunguze mamlaka ulio nayo kumpa mkeo. Namna gani? Usizungumze mkeo akizungumza, na usizungumze mkeo akikaa kimya. Hey, hilo gumu eh? Usizungumze akizungumza, usizungumze akikaa kimya. Unaona namna unavyotakiwa kuishi naye kwa akili. Usibishane na mkeo baba. Wanaume wengi wanagombana na wake zao kurushiana maneno. Unajua unachofanya? Unachukua mamlaka yako 50% unampa mke. Anakushusha level, mnakuwa 50 kwa 50. Kamwe mwanaume mke wako akisema mute, kaa kimya. Hiyo ndio heshima ya mwanaume, kwa sababu wewe una maneno machache, yeye ana maneno mengi, hivyo humuwezi. Zungumza inapotakiwa, atoe sumu zake. Wakati huo huo unamwambia, mke wangu, kumbe nimefanya hivyo. Pole mke wangu, pole mke wangu. Usianze kubishana na yeye. Atakapomaliza maneno yake utakaa naye na kumwelekeza vizuri. Hili somo linaendelea, kuishi na mke kwa akili. Lakini tutaangalia ni namna gani wewe baba ni kichwa. Ikiwa nyumbani kuna kutokuelewana, nataka niwaambie sio dhambi, kwa sababu shetani angali anaishi. Na hivyo anaingia kwa baba, anaingia kwa mama, anatafuta upenyo. Salama ni kuweka maombi imara nyumbani, kuwa wacha Mungu imara, ili vitu vingine vikiingia mnarahisisha tu, yani mnaviachia. Sio kila kitu. Kuna kanuni nzuri sana. Hiyo kanuni inasema forgive and forget. Ni rahisi sana. Lakini pia sio kila kitu ufuatilie. Kuna vitu vingine una ignore ili uishi kwa furaha. Unajua familia ambazo hazina amani, hata uchumi wao unayumba. Tuombe watu wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni, ninakuomba neno hili ukalitafsiri mioyoni mwetu. Roho wako Mtakatifu akatufundishe unavyotaka tujifunze. Kwa jina la Yesu, amina.
Makala hii ya Msafiri Jangwani imefadhiliwa na ATAPE kupitia kituo cha Mvuto Dodoma, yaani ATAPE Center of